Tumsifu Yesu Kristo.
Halo, halo.
Mungu ni mwema kila wakati. Basi naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu. Kabla mababa askofu hawajazindua, tumkaribishe mwandishi Angela Kesi uje useme utangulizi, alafu baadaye atakuja baba mashinani, sababu vinatangulia vyote viwili.
Halo.
Karibu sana. Makofi kwake jamani, Angela Kesi, ambao hawamjui ndio huyu mama hapa.
Kanisa la Kisinodi, waheshimiwa mababa askofu, askofu wasaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Askofu Msomba na Askofu Heri Mchamungu. Kwanza kabisa nipende kushukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa uhai mpaka sasa na nikaweza kutoa kitabu changu ambacho ni cha tatu, cha nne mpaka sasa. Kitabu cha kwanza kilikuwa Nguvu ya Sala, kitabu cha pili kilikuwa Padre Pio, Matumaini ya Wanaoteseka, na kitabu cha tatu kilikuwa cha Mtakatifu Antonio wa Padua, na leo hii tutazindua kitabu kinachoandikwa Mama Tazama Mwanao. Kitabu hiki kinaongelea sana maisha ya padri. Padre ni nani? Padre ni Kristo mwingine, Alter Christus. Ndugu zangu mlioshiriki hapa, nipende kualika kabisa katika kununua hichi kitabu, ambacho kitabu hiki sio cha biashara, nimekitoa kwa ajili ya utume wa Mama Hana. Mama Hana mama yake na Samueli, ambaye kila mwaka aliweza kumshonea kuhani vazi. Na sisi wamama tunaalikwa moja kwa moja tuweze kuwaombea mapadre, ambao padre ni upendo wa Moyo Mtakatifu, maneno ya Yohane Vianney. Tuungane naye kabisa, amesisitiza kuwaombea mapadre. Katika kitabu hiki sio sala tu za kuombea mapadri, bali kina sala nyingi nyingi, litania na katekesi mbalimbali kupitia mtaguso wa pili wa Vatikano kama alivyohubiri Baba Msomba. Mengine mtayakuta huku, jinsi walei tunavyotakiwa kuishi na mapadre. Kwa hiyo naomba ndugu mliohudhuria kwenye washa hii mtuunge mkono katika kuendeleza utume wetu wa Mama Hana kwa shilingi 5,000 tu. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante. Ngoja akishasema basi atazindua vyote viwili. Asante sana ndugu yetu Angela Kesi. Basi kwa nafasi hii ni wakaribishe ndugu zetu kutoka Upendo Saccos. Karibu.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Waheshimiwa mababa askofu, mapadre na waumini wote mlioko katika eneo hili. Sisi ni Upendo Saccos, ambapo pia kitabu chetu kitazinduliwa hapa. Ndani ya kitabu hicho kina mambo mbalimbali yanayohusu Upendo Saccos. Kuna historia ya Upendo Saccos, kuna misingi 10 ya Kanisa Katoliki, kuna masuala ya benki etika yanayohusiana na Upendo Saccos. Kwa hiyo kitabu hicho kimebeba dhana nzima ya Upendo taasisi yetu ya Upendo Saccos. Na pia katika kitabu hicho tumekuja navyo hapa, tutaviuza kwa shilingi 3,000, na timu hii ya Upendo Saccos ambayo iko hapa mbele watapita maeneo hayo mlipo na mtaweza kukinunua hicho kitabu. Yale maswali yote kuhusiana na maswala ya Upendo Saccos yanapatikana kwenye kitabu hicho. Lakini vile vile mababa askofu, hii timu imepata kozi iliyotolewa na Caritas na wamehitimu kozi hiyo na wanaenda kuhudumia taasisi yetu ya Upendo Saccos kwenye dekania zetu zote za Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Hivyo kwa heshima kubwa, baada ya uzinduzi wa kitabu chetu hichi, tuliomba uwakabidhi vyeti ambavyo wamehitimu kozi hiyo iliyotolewa na Caritas. Mara baada ya kusema machache hayo, asanteni sana. Karibuni mtuunge mkono wana Upendo Saccos, Saccos yetu ya jimbo, kwa ajili ya maendeleo yetu ya jimbo. Asanteni sana.
Basi ndugu zangu wapendwa, tunamshukuru Mungu kwa kuwapa watu karama za kuandika vitabu, na kimsingi wanaoandika vitabu wangependa binadamu wenzao wapate elimu, waweze kukua katika maisha na hasa katika maisha ya kiroho. Huwezi kujiongezea elimu bila kusoma vitabu. Sasa kwa bahati mbaya Watanzania wanasema ni wavivu katika kusoma vitabu. Tuwe na desturi, mila ya kusoma vitabu. Tujitahidi tusiwe tunaangalia tu vitabu, bali tuvinunue na kusoma. Sio hivi hapa tu, hata kwenye maduka ya vitabu kuna vitabu vizuri sana vinavyolisha roho zetu, vingine vinatusaidia katika maisha yetu. Basi tuwe na tamaduni huo wa kusoma vitabu. Na sasa tutamwomba Mwenyezi baraka kwa ajili ya vitabu ambavyo viko hapa. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa karama ambazo unapatia binadamu. Wengine umewapatia karama ya uandishi na wengine karama za kusoma vitabu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu, shushe baraka yako vitabu hivi, wabariki wale ambao wameviandika, utubariki na wote ambao utakavyovitumia viweze kulisha roho zetu na kuwa zaidi kiimani. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Shusha kidogo. Tumsifu Yesu Kristu. Wafuatao ni viongozi wa jamii ambao watakuwa wanawakilisha dikania zao katika kuwakilisha Upendo Catholic Group Saccos Limited. Hawa wamepata mafunzo ya wiki moja ambayo yalifanyika katika hostel za masista Boko. Wa kwanza ni Anodi Ignas Mosha. Wa pili Anna Paul Mwaikombe. Wa tatu Caritas Elias Mbapila. Wa nne Catherine Mumba. Anayefuata ni Evelyn Albert Sondi. Afuate Efemia Mtenga. Afuate Grace Mushi. Afuate Jennifer Christopher Mroso.
Afuate Lilian Damasi Mtete. Afuate Neema Alex Chembe. Afuate Olympia Stephen Minde. Afuate Peter Maro. Petronila Wiketh. Petronila Pendo Silveri. Rustika Alphonse Haule. Upendo Alex Chembe. Na mwisho ni Yona Joseph Mtewele. Tuwashangilie viongozi wetu, hao watakuwa katika dikania zenu kwa ajili ya kuiwakilisha Upendo Catholic Group Saccos. Asante Baba Askofu kuendelea hili zoezi. Tunaomba picha ya pamoja kwa wale waliopata vyeti tafadhali.
Ninakushukuru Baba Mungu wangu kwa mema unayonitendea Baba. Siku zote ninawaza jinsi gani nitalipa nini mimi kwa shukrani. Moyoni mwangu, moyoni mwangu, nisiposema neno asante, nisipokiri wema Mungu, ulimi wangu ukanamane na kaa kinywa changu mimi, nisiposema neno asante, nisipokiri wema Mungu.
Asante, asante DJ. Tunakushukuru DJ.
Jamani, vitabu tuliovizindua vinapatikana kwa shilingi 3000, vinapatikana hapa VIP hapa. Tunawakaribisha.
Tunashukuru studio namba 2. Naamini zoezi limeisha. Mungu ni mwema washiriki.